Mgeni katika hii channel ya Forex Fursa Daily, basi na kwamba hapo upande wako wa kulia chini kuna button, kuna kadude fulani kama button ka rangi nyekundu hivi kama imeandikwa subscribe, bonyeza ka hit hiyo area, lakini pia pembeni yake kuna alama ya kengele pia ibonyeze ili uweze kuwa unapata notification, ka taarifa kafupi pale ambapo sisi tunaweza kuwa tumeweka video mpya kwa ajili ya mafunzo ya forex, au sio? So today nataka nikuonyeshe ni namna gani basi ambavyo unaweza ukatambua na ukatambua kwamba ni kwa nini sawa, au pair gani ambayo itafungua labda na gap, alright? Okay, so kipindi kama hichi cha holiday sessions, holiday na nini, unakuta kuna baadhi ya brokers wana seize the market, okay? Market inafungwa au kipindi cha weekend, kipindi cha weekend pale unakuta sasa Ijumaa market imeshafungwa, Jumamosi na Jumapili hujui price itaamkia katika price ipi. Alright, so Jumapili unapokuwa unataka kuanza kufanya analysis, ushafanya analysis zako, lakini hujui market ita open pale pale ambapo ilipo close au market inaweza ika open na gap. So wewe unapotaka sasa kujua, je, hii pair ambayo mimi nimeifanyia analysis, nimeplan kuitrade hii pair katika coming week, si ndio? Je, itafungua na gap au itafungua katika price, closing price ambayo ilifunga siku ya Ijumaa? Alright, so unachotakiwa kukifanya wewe ni kuwa unakuja hapa, alright, unakuja katika hii website. Hii website inaitwa Bloomberg, okay? Inaitwa Bloomberg, inapatikana tu Google. Alright, uta Google utasema Bloomberg. Okay, kama hapo tayari ameshakuwa suggested kwa sababu mimi nilishakuwa nimedani. So okay, utakuja hapa utasema Bloomberg subscription. Ni simple tu, wala haihitaji complication ya aina yoyote. Okay, sasa hivi sasa hapo wewe utaonyeshwa kwamba hizi labda maybe vikorokoro na nini na nini hivyo. So unatakiwa kukifanya sasa, unatakiwa kukifanya ni kwa Bloomberg anywhere clients get free access. Utabonyeza hapa kwenye free access. Achana na hizi mambo za kulipia na nini. Kama unataka kulipia, you have the money, sawa, unaweza ukaendelea, lakini kwa sisi haina haja ya kulipia. So baada ya hapo sasa utakuja itakuletea kwenye masuala ya account zako na nini na kila kitu. So mimi utafanya registration na kila kitu. Ushafanya registration kama akaunti zingine tu ambavyo una register, naamini unajua kufanya registration, so sina haja ya kukufundisha, you follow the process, ni kitu cha kawaida sana. So baada ya hapo ukishafanya registration itakuletea hii form ambayo mimi tayari nimeshaijaza, sawa, kila kitu. Kwa hiyo baada ya hapo utarudi hapo, utakuja upande wako kushoto, utalifuata ile neno Bloomberg, utalibonyeza ile neno Bloomberg, itakupeleka katika home page, na hapa ndipo ambapo sasa itakuletea sawa. Naenda kukuonyesha ni namna gani ambavyo wewe unaweza kutrace price zako kwamba kwa nini imefungua na gap au la, au vipi. So utakuja hapo upande wa kwenye menu, utakuja hapo upande wa kwenye menu. Baada ya kuja upande wako kwenye menu utakuletea vitu vikorokoro vingi. Anyways, so mimi ninachotaka kukijua ukifahamu kwa siku ya leo ni hapa. Utakuja kwenye ile neno limeandikwa watch list. So then utakuja hapo kwenye watch list, utabonyeza, itarudi namna hiyo, alafu itakuja. Mimi katika watch list yangu nilikuwa na Euro USD, right? Sasa tuassume kwamba hii watch list hapa ni new kabisa, sawa? So itakuletea kitu kama hichi hapa, create new list, alright? Mimi nataka ku create new list, si ndio? Watch list name. Watch list name ya kwangu ilikuwa ni Euro. Sasa hapa sasa hivi tuweke GBP, GB, GB, okay, GBP, alright? So hivyo kama ni GBP ndo nimeiname, yani unaweza kuname chochote, unaweza ukasema hata jina lako, whatever unachotaka wewe. So unataka symbol gani katika hiyo watch list? Una nanilii, una symbol 25 pekee ambazo ni za free. Ukitaka kuendelea ndo kule kwenye paid plans inabidi uingie. So I hope wewe zinakutosha, 25 ni nyingi sana. Symbol ni nini? Symbol ni zile pair. Kama hii ni pair, ni watch list ambayo ni nini ya GBP. So mimi labda nitataka kujua ni weekend sasa. So market ikitaka kufungua Jumatatu, hapo tayari ni Jumapili usiku tunafanya hichi kitu. So maana yake ni kujua kwamba price ipi ambapo itafungua.
Itafungua market ita open na price gani? So labda let's say tunasema labda nataka kujua GBP USD. Alright, kwa kidogo hapa ni GBP USD zote hapa, GBP currency, GBP currency, GBP. Okay, utachagua labda hii hapa ya juu. Okay, hii hapo. So utakuja hapa chini utasema save changes. Alright, save changes, ita save namna hiyo. Alright, so hapa mimi katika nini watchlist zangu wa kwanza ndio upande huu nina euros, si ndio? Upande wa pili nina GBP. So nikija kwa GBP USD inaniambia current price ni hii hapa. Hii ndio current price. Anyways, hiyo naikopi au labda naweza nikaiandika chini, na sasa mimi naenda kuikopi tu, afu nitarudi hapa nitasema nitakuja niitafute GBP USD, GBP USD hii hapa. Okay, so GBP USD sawa, GBP USD ni nasema ni 35, ni 1.3531, si ndio maana yake? Sasa tuangalie, je, kule tulipata ngapi? Tuangalie kule tulipata ngapi? Kule ilikuwa ni ngapi? Kule labda ilikuwa ni hii hapa ambapo ni 35.60, right? So ina maana hii market itakapokuja kufungua itafungua kwenye hii price hapa 1.35. Kwa hiyo tutaitafuta hii 1.3560, sawa? Yaani kwa wakati huo, wakati tunaangalia kwamba market ikifungua itakuja kwenye, itakuwa imefungua na gap 1.35, okay, 60 around hapa, so ndio maana yake, yaani kwamba market itafungua around hapa. Kwa hiyo market itafungua na gap wa pips 30. Sisi tumeelewana vizuri? Yes. Kwa hiyo utakuwa unajua kabisa kwamba okay, market leo ni weekend tayari Jumapili, kwamba market ikifungua Jumatatu itafungua na gap la pips 30. Alright, kuelekea upande wa juu. So unajua kabisa kwamba hapa labda pengine kwamba nililaza trade zangu nilizi hold mpaka the next week hii hapo ambayo inakuja, sawa. So the coming week unajua kabisa kwamba maybe hapa nitakuwa kwenye loss, nipo kwenye profit, nipo kwenye nini, au kama haupo kabisa, basi utajua analysis zako kwamba okay, nitafanya hivi. Kwa hiyo gap pengine utalitafutia sababu, je, gap hili ni la kufill au sio la kufill, vitu namna hiyo. So hivyo ndivyo ambavyo wewe unaweza ukawa unakuwa updated, una trace nini, una trace analysis zako, una trace pair zako ambazo wewe unazipenda, utakuwa unaziweka kwenye watch list pale, kama ambavyo mimi nimefanya. Nimeweka pair za euro na USD, hapa kuna GBP. Kwa hivyo hivyo nitakuwa nitakuja huko, labda pengine nitafungua nyingine kadi na nini hivyo, nitakuwa naziweka nazi trace endapo nitaka kuzihitaji na ni weekend na nini, nataka kujua gap, je, kuna gap au hakuna gap? So hivyo ndivyo ambavyo huwa tunaangalia. Thank you very much. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na washikaji, kwa sababu it's free. Ni wewe tu na bando lako uje kuangalia na kuangalia tena mpaka pale ambapo utajihisi kabisa kwamba umeshakuwa nono kwenye hilo somo ambalo mimi nimeamua kushare na wewe katika siku hii ya leo. Ciao, until the next time. Unaweza ukacomment pia bila kusahau, unaweza ukacomment ni somo lipi ama kitu gani ambacho ungependa tuweze kuendelea kujifunza katika hii channel ya Forex Fursa Daily, au vipi eh? Yeah, until next time, hapa hapa katika channel yako pendwa kabisa ya Forex kwa lugha ya Kiswahili. Ciao.